Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV, tumepata nafasi ya kuzungumza na Millard Ayo. Yeye ni bosi ambaye aliwahi kufanya kazi na marehemu Zuchu Zuchero. Hilo ndio jina lake maarufu, lakini jina lake ambalo liko kwenye vyeti tunaweza tukasema hivyo, anaitwa Noeli. Tuko naye hapa Blaza Millard, pengine yeye kwa upande wake anaweza akasimulia alifahamiana vipi na marehemu na alikuwa mfanyakazi wake, alikuwa anafanya naye vipi kazi. Habari yako Blaza?
Aya, asante sana dada yangu kutoka Mbengo TV.
Pole na msiba kwanza.
Asante sana, pole na wewe pia, huu ni msiba wetu, mwandishi mwenzetu. Yeah. Cha kwanza naweza nikasema Zuchu hakuwa mfanyakazi wangu. Zuchu alikuwa familia, alikuwa msaidizi wangu.
Okay.
Yeah, alivuka level ya kuwa mfanyakazi, lakini ni kwa sababu ya roho yake, kwa sababu ya upendo wake kwenye kazi na kwenye ubinadamu.
Okay.
Hiyo iliunganisha na kumfanya kuwa familia kabisa. Yes, na tunamkumbuka kwa mengi sana, lakini kikubwa zaidi ni kwamba alikuwa ni mtu ambaye hata maua yake nilishampa uzuri akiwa hai. Alikuwa ni mtu ambaye akiamua kufanya kazi atafanya kazi na atasimamia hiyo shughuli, itakaa, itanyooka. Alikuwa ni mtu wa viwango, kama unavyoona mwenyewe alikuwa anajipenda, anapenda kuvaa vizuri, ana muonekano mzuri. Ndio hivyo hivyo pia alikuwa anaitaka kazi yake iwe smart kwenye kiwango hicho. Na kingine kikubwa zaidi ni kwamba pia alikuwa yuko tayari kufanya kazi bila kutanguliza pesa. Sisi vijana najua tunahitaji pesa, tunahitaji mafanikio, lakini yeye alikuwa yuko tayari pesa ije baadaye, afanye kazi kwanza. Yako mengi tunamkumbuka nayo, na nikisema niyazungumze hapa pengine atachukua muda mrefu zaidi, lakini kiukweli tunamshukuru Mungu sana kwa maisha yake. Yeah.
Pengine taarifa ya msiba ulipata ikiwa wapi?
Nilipata nikiwa safarini naingia Dar, nilikuwa nje ya mkoa wa Dar kwa gari. Kwa hiyo alfajiri ile naingia Dar kama saa 11 alfajiri hivi 10 ndo nikapata taarifa kwamba amepata ajali.
Poleni sana.
Asante, pole naye pia. Kwa hapa ni kwamba kwanza tunaishukuru familia ya Zuchu. Walipokea uamuzi wetu kwa busara, kwa sababu mapendekezo yetu, walipokea mapendekezo yetu kwa sisi tulikaa tukasema kwamba tutapendelea kumzika Zuchu Kinondoni, ushanielewa, na kumuaga Kinondoni, na wao walilipokea kwa mikono miwili kwa kuona kwamba Zuchu ana watu wengi, ana marafiki wengi, amejuana na watu wengi sana kupitia kazi yake ya uandishi wa habari Ayo TV. Kwa hiyo wakakubali, na leo tumekuja kumuaga hapa Kinondoni. Unaweza kuona jinsi ambavyo uwanja umejaa parking, watu wamejitokeza, tenti ambalo tumeliteka kubwa bado halijatosha, watu wengine wako kwenye miti, lakini huo wote ni upendo wa hali ya juu. Lakini familia ilituruhusu, ikaturuhusu tumzike huko Kinondoni ili pia watu wawe na access nyingi ya kumuona na kumuaga.
La mwisho,
Kwenye kazi yoyote, yeah, taratibu zinazofuata tunakwenda kumzika sasa hivi Kinondoni, kwenye makaburi ya Kinondoni, yeah.
taratibu zinazofuata.
Lakini kwa sababu Zuchu hayupo, tutaendelea kuyaishi matendo yake, tutaendelea kuishi moyo wake. Ni mmoja kati ya watu ambao of course mfano wake unaweza kuwa mfano mzuri sana kwa vijana wengi. Najua tunataka pesa, najua tunataka mafanikio, lakini kikawaida pesa huwaga haipo mwanzo. Pesa ipo katikati na mwishoni. Hapa mwanzoni unatengeneza connection, jina na uaminifu. Zuchu alikuwa na hiyo gia na alipita nayo vizuri sana. Hakuweka pesa mbele. Na kwenye maisha sasa hivi tunajua jinsi ambavyo ajira zilivyo ngumu. Lakini yeye alijipambanua vizuri na akaonesha uwezo kwanza, na ndio ambacho kimejenga jina lake na uaminifu. Alikuwa anataka tu ile nafasi, alipopewa ile nafasi akaonesha uwezo wake, ndo mpaka leo imekuwa historia. Mwenyezi Mungu amlaze pema Zuchu Zuchero, tutamkumbuka sana.
Mimi wakati wako na.